Kule tulikotoka kile kilimo tulizoea, kilimo cha asili cha kujikimu, tuachane nako. Sasa hivi tunasema kilimo ni biashara. Kilimo ni nini jamani? Ile ya kusema ni kujikimu sijui kilimo ni biashara. Hiyo cha kwanza. Lakini cha pili, kilimo ni chakula. Cha tatu, kilimo ni ajira. Cha nne, kilimo ni viwanda. Huwezi kuzungumzia viwanda bila kuzungumzia kilimo. Cha tano, kilimo ni uchumi. Fedha zote za kigeni 30% zinatokana na kilimo. Mkurugenzi hapa amesema umepata milioni ngapi? 800 kutoka kwenye mazao ya. Je, kilimo kingekuwa hakipo? Sasa hapa nikikuuliza swali moja unaliona gumu. Maana nakwambia baada ya kupata 800 umetenga ngapi kwenda kurudishia kwenye kilimo ili kuwekeza zaidi? Lakini tumebadilisha kanuni tukasema sasa hivi waziri mkuu ametoa waraka na kuelekeza kila halmashauri 20% ya hela zote zinazotokana na tozo ya mazao lazima irudi kuendeleza kilimo. Kwa hiyo ile idara ya nini sijui ya maafisa ugani sijui ya kilimo ambayo ilikuwa haina hela, sasa hivi inatakiwa iwe na hela na wanatakiwa kushinda vijijini, kushinda mashambani. Ndio maagizo ambayo tumeyasema, washinde mashambani. Of course tutakuja sasa hivi baada ya uchaguzi, tutakuja na mikataba ya kusainishana na maafisa ugani. Nataka tusainishane mikataba, tukubaliane. Kilwa, afisa kilimo hapa tunamuuliza, Kilwa inatakiwa kuzalisha tani kadhaa za chakula, tani kadhaa za mazao fulani. Tutasainishana mkataba, tunataka kuongeza tija kutoka ngapi kwenda ngapi, tutasainishana kwenye mkataba, ili isipofikia tunakula kichwa cha afisa ugani. Si ndio kazi yake? Mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, yeye anaangalia ulinzi na watu wake walivyo, si ndio? Mkurugenzi ana kila mtu, tutasainishana mikataba ya namna hiyo ili tufikie mahali ambapo sasa panaeleweka. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichotaka kusema kutokana na hili, inabidi mfumo tuliozoea wa kuuza korosho ubadilike. Manake tukienda kama tulivyozoea na kama lockdown itaendelea kama wanavyosema sasa hivi, wameingia kwenye wanaita generation ya pili ya nani, si ndio? Si wameingia ya pili, wanaendelea na lockdown, na majirani zetu nao wana lockdown wale wa Kenya. Lakini sisi Mungu katupendelea, wala hatuna wasiwasi na tunaishi, wala hata corona imekimbia kwa sababu imeogopa watu wa Mungu, mashehe wamekemea, wachungaji sijui wamekemea. Tuna ramani, tunakutana, tunashikana mikono, tunakula maisha tu, hatuna shida. Lakini sikiliza kwingine, soma taarifa, unaweza kuogopa. Uongo kweli? Kwa hiyo vitu vingine lazima, ndio maana rais wetu amesema tujiongeze, sio kila kitu copy and paste, tujiongeze. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kipindi hiki tunafikiria kutumia mifumo miwili kama itakubalika kesho kwenye mikutano. Mifumo hiyo ambayo tutaitumia kwenye kuuza korosho yetu ni ule mfumo wa minada tuliozoea, lakini utaendana sanjari na mfumo ambao tutatumia mtandao. Kwa nini tunatumia mtandao? Kwa sababu lockdown ikiendelea kama ilivyo, wale wanunuzi wakubwa wa India, wa Vietnam, wa China, sijui wa wapi, hawatakuja. Sasa wasipokuja na wanahitaji korosho, na sisi wasipokuja hizi korosho tutazimaliza? Hatutaweza. Kwa hiyo lazima tuje na mfumo sasa ambao pale pale walipo wanaweza wakabidi. Wakibidi pale, tunaangalia na kwenye box hapa, tunaangalia na wale waliobidi kwenye mtandao, nani the highest bidder. Huyo mtu anaweza akawa New Zealand, akawa Marekani, akawa wapi, akawa Australia, akawa China, akabidi, akawa India, akabidi. Na sisi tukaangalia pale, tukakompea, tukaona huyu tunalizika na bei yake, tukaamua tumuuzie au tusimuuzie. Hapo mnaonaje? Lazima tubadilike, tuendane na teknolojia. Na hii teknolojia ilishaanza siku nyingi jamani. Nimeenda pale nani Kibiti jana, watu 173 hawajalipwa zile korosho za mwaka 2018 19. Lakini zaidi ya hapo kuna watu karibu ngapi sijui, korosho zao zilichukuliwa na vyama vya ushirika, hawakuzifikisha zile korosho kwenye ghala kuu, sijui walizipeleka wapi, wakauza. Walipouza hawakurudi kuwalipa wale wananchi, wakala hela zote hizo. Hao ndio Watanzania na hao ndio viongozi na wamechaguliwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo hao hatuwezi kuwavumilia. Ndio maana tunasema lazima tuchukue hatua thabiti. Kilichonifurahisha kwenye wilaya yenu kuniambia wanaodaiwa ni 8. Hata leo maneno makali, huyu mkurugenzi amepona. Siwezi kuongea maneno makali. Wanane tu. Sasa wewe hakikisha hao wanane mnamalizana mpaka Jumapili. Malizana. Ni rahisi sana ukimleta tu mtu mmoja hapa Akaunti zao unaweza ukabeba hata kwenye gari yako, mkaenda mpaka benki, mka verify kama ni tatizo ni akaunti, kama ni dormant, mkamalizana na watu tukamaliza. Tuko pamoja jamani? Kwa sababu rais wetu ameshatoa hela zote za kumalizia kulipa wakulima. Zishatolewa. Zina zaidi ya mwezi sasa. Sasa toka mwezi unaisha mpaka leo, kwa nini tusimalizane? Mpaka tuingie kwenye uchaguzi bado wanatudai. Watu wapate hoja ya kusema wakati walikuwa wameshaishiwa. Kwa hiyo bwana mkurugenzi, hakikisha kufikia Jumapili, na mimi nikitoka hapa nataka nitiki kabisa Kilwa tumeshamaliza. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi niliambiwa siku nyingi, aliniambia mkurugenzi wa benki ya kilimo. Wakaniambia zilipotoka mwezi wa 11, zilitoka milioni 40. Bilioni 40. Bilioni 40 nikaagiza nikasema hizi bilioni 40 malizeni Pwani, malizeni Lindi, malizeni Ruvuma. Tubakie na mkoa mmoja wa Mtwara. Zinatosha. Jamaa wakaenda kulipa huko. Baada ya kumaliza Pwani hawakulipa. Unajua watu wengine bana, yani wakahamahama wakahamia Mtwara, huko hawajamaliza. Wakaniambia unajua kuna watu akaunti zao zimelala, sijui dormant, sijui. Sasa kama zimelala si mziamshe. Sasa kwa nini msiwaamshe hao waliolala? Tumalizane nao. Hili hawakufanya vizuri. Zimetolewa bilioni 10 hapo katikati hapo. Nikasema hizi bilioni 10 sitaki kusikia mmeenda Mtwara. Malizeni sasa. Wakaniambia, wakaniandikia taarifa, tumemaliza mkoa wa Pwani, tumemaliza mkoa wa Lindi, tumemaliza mkoa wa Ruvuma. Sasa tunaomba uturuhusu tuhamie Mtwara. Tuhamie wilaya ya Masasi na Newala, si ndio? Ndio mliniandikia hivyo. Mlisema Newala, Masasi na Newala, ile barua ya kwanza. Ya pili ndio mkasema mpaka Tandahimba. Sasa mimi nikasema kama mmemaliza vizuri. Lakini ni jioni unakuta watu wananipigia, sisi tuko Kibiti, sisi tuko Mkuranga, sisi hatujalipwa hela zetu toka, utatulipa lini? Mheshimiwa Waziri, yani mnasubiri mpaka rais aje huku tumwambie? Sasa namuuliza, mbona mmesema mmemaliza? Ah, sisi tulishamaliza. Ndio maana nikaamua kuja kupanga ziara mwenyewe, nipite kwenye haya maeneo nione kweli wamemaliza au hawajamaliza. Nilichokiona kuanzia jana Mkuranga hawajaisha. Kibiti hawajaisha. Kilwa hawajaisha. Hata nane ni watu. Na mimi nimefurahi kwamba mna maeneo mengi ya umwagiliaji. Umwagiliaji sasa hivi ni kitu ambacho lazima tukipe uzito unaostahili. Tanzania ndio nchi pekee ambayo watu wake ambao wanakadiriwa milioni karibu 60, inawezekana zaidi ya asilimia 80 au 90 hawatafika mbinguni. Unajua kwa nini hawatafika mbinguni? Hawatafika mbinguni kwa sababu Mungu alisema, nimewapa bustani ya Edeni, muende mkaitawale na vyote vilivyomo humo mkavitumie. Sisi huku tuko kwenye bustani ya Edeni, lakini maisha yetu hayafanani na wanaoishi kwenye bustani ya Edeni. Nchi yetu ni tajiri, ardhi ipo yenye rutuba ya kutosha, Mungu katupatia. Waarabu huko wako jangwani, hawana ardhi. Waisraeli wanafanya kazi ya kutafuta ardhi kutoka kwenye mawe, kwenye sijui ile jangwa lile, wanatafuta udongo wanahamisha kutoka sijui wapi kuja kutengeneza ardhi ya kulima. Sisi ipo mapori, sisi yametapakaa, mabonde mazuri yanameremeta yapo, maji yanamiminika. Kazi kubwa tulio nayo duniani ni kuhakikisha tunaimwagilia bahari maji fresh, kuyaingiza baharini, hapo tunaongoza. Maziwa yapo, misitu ipo, watu wenye uwezo wa kuzaana wapo, nguvu kazi ipo, lakini angalia maisha yao. Sasa leo hii Mungu akija akiwauliza kwa nini nyinyi maskini, mtajibuje? Hatuna majibu. Hatuna majibu kwa sababu hatujatumia brain zetu. Resources zote Mungu katupa. Na ndio maana nilipowauliza watu hapa, niliwauliza watu wengi, hata Kilwa siku moja niliwahi kuja huko nikauliza. Kenya wanaongoza kwetu katika nchi za East Africa, wanapata bilioni 6 dola za Marekani kwa mwaka kwenye sekta ya horticulture. Mazao ya mboga mboga, matunda, sijui viungo, maua, wanapata bilioni 6. Lakini ardhi ya Kenya na ya Uganda na ya Rwanda na Burundi ukiichanganya haifikii kwenye ardhi ya Tanzania. Tanzania bado ni kubwa. Wao wanapata bilioni 6 kwenye horticulture. Sisi ambao tuna ardhi kubwa, tuna watu wengi, tuna maji, tuna maziwa, sisi tunapata, ndio tunasema tumejitahidi, tumepata milioni 779 dola za Marekani kwenye horticulture. Hatujafikia hata bilioni 1. There is something wrong somewhere. Kwa hiyo lazima tubadilishe utaratibu, tujiangalie upya. Hapa kuna tatizo gani? Ni kitu gani tusichoweza? Mheshimiwa Rais wetu sasa hivi amenunua ndege nyingi, tunasafiri karibu zinakuwa 11 zitakapofika zote. Mimi nimemwambia Mheshimiwa Rais tunaomba kandege kamoja tu kamizigo, kwa sababu nimegundua Waarabu hawana pa kulima mboga mboga, Waingereza, Wajerumani na maeneo mengine wana upungufu wa mboga za majani na matunda. Sisi tuzalishe matunda, tuzalishe wanavyohitaji, tukawauzie huko. Ili tuwauzie huko tuwe na ndege ya mizigo. Inachukua hapa maboga boga hapo, inachukua mnavu, inachukua kisamvu, inachukua spinach, inachukua mchicha, ichukue maboga yenyewe, ichukue maparachichi, ichukue maembe, machungwa, tuwapelekee kule, tukawauzie, tupate dola, tukirudi hapa tuna hela. Tunaweza. Lakini bonde la Rufiji hili ambalo linakuja mpaka huku Kilwa huku, lile bonde mwaka 90 kuna mtaalamu aliwahi kuandika pepa akasema lina uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosheleza watu milioni 400 mwaka 90, milioni 400. Kwa hiyo kama bonde hilo milioni 400, wakati ule Tanzania tulikuwa wachache, wakawa wanasema watu wote walioko kusini mwa Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara, kwa yani East Africa and SADC, halitumiki vizuri, mapori yamejaa, productivity, tija iko ndogo. Sasa kwa hiyo wakurugenzi, ndugu zangu, lazima tukae chini tuone tutakavyotumia haya. Sasa hivi rais wetu ametusaidia, anaenda kujenga bwawa kubwa la kuzalisha umeme kule. Mimi konsani yangu mimi kama waziri wa kilimo, baada ya wale maji kuzalisha umeme, huku yatakakoshuka tutayatumiaje? Haya mabonde yaliyoko huku chini tunaenda kufanyaje? Tuyaache yaendelee kwenda baharini? Na kama hatutaki kuyaacha tutayatumiaje? Kwa hiyo lazima tuweke mkakati namna tutakavyoinua kilimo chetu cha umwagiliaji. Kwenye kilimo cha umwagiliaji sasa hivi tuna uhakika ndio chenye tija. Nimefurahi mmeniambia kwamba kuna skimu za umwagiliaji zipo, lakini nyingi haziko kwenye viwango na wananchi hawajahamasika. Kuna maeneo mengine sasa hivi kwenye skimu ya umwagiliaji ni ugomvi, wananchi wamehamasika sana. Wanakulima mpunga huko, nimeona kupata eneo kwenye skimu ya umwagiliaji, yani mpaka huko kule wanarogana, hata kurogana kama kupo kurogana, wanarogana ili apate skimu. Lakini huku mabonde yapo, maji yapo, watu wahamasishwe, walime kilimo kizuri, itatusaidia. Tunaelewana jamani? Lakini zaidi ya hapo, wakati tunaendelea na kuimarisha skimu ya umwagiliaji, tunataka na mfumo wa pembejeo. Mfumo wa pembejeo tuupitie upya ili kuwahakikishia wakulima wapate pembejeo zilizo sahihi kwa wakati na bei nzuri. Pembejeo tunazozihitaji ambazo wananchi wanahitaji wa korosho wapate kwa wakati, ashindwe yeye mwenyewe kuzipata. Na kama ikija mfumo mwingine wa kuwakopesha na kuwakata, ingekuwa nafuu. Tunachohitaji kilimo kipande zaidi, tuongeze uzalishaji, tija iongezeke. Tija ikiongezeka itatusaidia sana kuweza kufikia yale ambayo tunafikiri ni ya msingi. Kwa hiyo mimi, ndugu zangu, maagizo yangu ni kwamba naomba muhamasishe wananchi waongeze uzalishaji, waongeze tija, na wataalamu wetu wote waende vijijini kuwasaidia hawa wakulima ili waweze kufanya kazi vizuri. Lakini la pili, nimeagiza madeni hayo yalipwe, na umeniambia mpaka Jumapili tutapata ripoti.
Na mimi nataka kabla ya kuondoka huku nipate ripoti ya haya madeni ya watu wa Kilwa ili nihakikishe kwamba kwa kweli wamelipa.